Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, bado nipo tena hapa nyumbani kwa Mzee Kilinge. Zile stori za Ally Kamwe msemaji wa Yanga Africa na Ahmed Ally baada ya Ally Kamwe kupigwa faini ya B3 na Ahmed Ally kukutana na hatia tena ya kupigwa faini ya B10. Nataka aliongelee Mzee Kilinge vizuri hapa ili tupate kufafanuliwa. Hatujui nini kinaendelea mpaka dakika hii. Nipo hapa na Mzee Kilinge angalau kidogo anianze kuniharibashia habari zilizokuwepo mzee. Hiyo habari yako Mzee Kilinge?
Fresh mambo.
Vipi habari yako leo? Bwana, kwenye wasemaji wenu hawa naona wameleta tofauti mbili ambazo hatutaweza kuzijua sisi.
Ah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Labda na wewe umezipokea pokeaje za Ally Kamwe msemaji wa Yanga Africa baada ya kuongea tofauti ikaonekana kwamba ameshavunja mipaka akapigwa faini au kutaka kutozwa kulipa bilioni 3. Hatimaye ikaja ikajirejea tena kwa wenzenu hao wengine tena Simba naye Ahmed Ally naye akaongea tofauti akajikuta tayari naye yuko kwenye adhabu au faini ambaye inamdai kulipa bilioni 10. Na nikasikia katika vyanzo vya habari vidogo ambavyo nilikuwa napitia kwamba sasa kasi kwamba aliyopigwa faini kubwa alipe kwanza, alafu itakabaki ibaki kule kwa sehemu ambako ndio kuna faini ndogo. Hii imekaaje? Hebu na sisi tuweke wazi tuweze kujua na watazamaji wa Rama White TV waweze kukuelewa vizuri. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment na kulike ili uendelee kupata habari za Mzee Kilinge katika sakata hili ambalo linaendelea kwa vilabu viwili hivi.
Kwanza hiyo hoja mimi nimeiona na mada hizo nimeziona na nimesikia sikia tu kwenye mitandao. Mimi sijawahi kuchangia kitu chochote kwanza, ila leo nitachangia katika hiyo hoja. Umeona bwana? Unajua ifike wakati hizi timu zetu kama zinafanya kitu basi zifanye kitu, kama zinaongea kitu fasaha zifanye kitu fasaha, kama zinakuja kwenye propaganda basi tujue propaganda, kama tunapotezeana wakati bando liende basi tujue bando liende. Sijui unanielewa vizuri. Kama tunajua tunachokifanya ni kitu gani, na kama tuko serious basi tuwe serious katika hizo kesi. Sijui unanielewa vizuri. Tuwe serious katika hizo kesi, kwa sababu sijawahi kuona kesi ya Simba na Yanga zikaisha afu sisi wananchi si tukajua au wenye timu si tukafahamu. Tunasikia tu kimya kimya, watu limezimika tu kimya. Kwa maana hiyo sasa wanapotangaza wameshirikiana, wanatutangazia sisi, alafu linapoisha sisi hatulijui kusema linaishaje. Unakuwepo yani ni kitu ambacho yani kama upuuzi. Umeona bana?
Baada ya mahojiano mafupi ambayo nilipata kwenye vyanzo vya habari kidogo, lakini huyu Ubaya Ubwela yani Ahmed Ally akasema hivi, wamelichokoza wenyewe hili na sio tokoma na sijifichi, na mimi ndo Ubaya Ubwela utazidi. Naye alipokuwa amejibu vile, ulichukuliaje au ni uzito gani uliopata kwako baada ya kusikia? Hata kama hujasikia au mimi ndo nakuhabarisha kwamba nilisikia kwenye vyombo vya habari vyangu vidogo kwamba alisema hatochoka kusema na ndo atasema zaidi kuliko hivi alivyosema.
Mimi nimesikia kauli zake kaongelea ikiwa nani airport kwamba yani ataongea zaidi ya pale na watu watalalamika zaidi ya pale. Nimemsikia sana. Unaona bana? Unajua mtu anaweza kaongea hii kauli kutokana na jua vilabu hivi na siasa. Unajua mimi niliwahi kuongea kusema kwamba itafika wakati mimi nitaongea ukweli. Yaani panapokuja kitu ambacho cha kuongea ukweli mimi nitaongea ukweli. Panapokuja kitu cha yani cha kusifia mimi nitasifia. Sio kitu tu nasifia muda wote. Mimi naongea hivyo hiyo kauli kwamba iachwe propaganda. Iache propaganda tujue inaenda vipi. Umeelewa vizuri? Kama kweli huyu Ahmed Ally alichokifanya kina makosa, Yanga Afrika wasirudi nyuma. Sababu kesi ya nani Kagoma ilikoendelea tujui imeshajaishaja, watu waambii na mikataba tulionyeshwa. Ifike sehemu iwe na kitu ambacho mwongozo wa kilabu kama miacha mambo ya propaganda basi isishiriki kabisa propaganda. Wamekuja siku hiyo kwenye presi wakituambia na mwanasheria akitusomea kwamba mikataba ya Kagoma hii, je, wamemalizaje ili tujue wamelipwa, hawajalipwa, wameamua kusamehe. Tunasikia tu habari za chini chini, Yanga wameandika barua, wameamua kusamehe. Sasa mbona mlikuja hadharani? Kwa sababu gani? Yani hawa, yani hiki kitu mimi nashindwa kukielewa siku zote. Lazima niwe muwazi. Umeona bwana? Mimi sio kusema kwamba nampenda mtu, mimi napenda Yanga yangu. Mimi ndo Yanga. Yani mimi napenda Yanga yangu. Iko hivi, kama watu mnakuja kwenye press, mnasema kitu mnachoenda kukifanya, kinapoisha kile kitu muje kwenye press museme vile vile tumemaliza hivi.
Umeelewa vizuri? Ahmed Ally ana makosa mengi tu, TFF amfungiagi. Ahmed Ally kawe kuitukana Yanga, waangalie zile klipu za mwanzo. Ahmed Ally kawahi kuisema Yanga, kila kiungo cha washabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga kitakuja kuongea. Ina maana ni tusi kubwa. Yaani ametoka kwenye mpira Ahmed Ally kaingia kwenye propaganda za matusi, kuitukana Yanga tu. Sasa hiki kitu inabidi watafakari kama kweli wapo tayari wajue. Kwa sababu kitu ambacho kuzungumzia mkataba, waliongea mkataba, Makolobela aliongea kuhusu Chama. Nataka niwakumbushe, aliongea kuhusu Chama, walimfungia hapa kifungo cha maisha TFF hii na Karia huyu huyu akiwepo na kidau wake huyu huyu wapuuzi hapa. Umeelewa vizuri? Sababu wanatufanya vitu vya kipuzi puuzi. Lazima tuongee ukweli. Maana inafika sehemu mpaka mtu unakasirika. Inafika sehemu mpaka mtu unagazibika. Unashindwa kuelewa ni kitu gani. Makolobela alifungiwa hapa. Mpaka kuangalia TV aliambiwa usiangalie. Makolobela kwa sababu ya kuzungumza mkataba wa Chama tu kwamba Chama tumeongea naye hakuna shida. Huyu naye kaongea neno lile lile. Kauongelea mkataba na akiwa yani kaongelea mkataba na mchezaji akiwa wa Yanga tayari mkataba wake bado hajaumaliza. Sasa je, wanamchukuliaje? Sisi Yanga Afrika nani kesi aliwahi kuveshwa jezi kipindi cha mwisho bado siku tatu tu mkataba uishe, sisi siku 4 walilipa pale milioni 50. Umeelewa vizuri? Sasa hivi vitu wanamaliza malizaje mimi sielewi. Wanaendaenda vipi sielewi, kwa sababu wanapa kichwa hawa, wanatukana, wanaongea, anatukana, anasema sindano ni kashfa kubwa kwenye klabu. Sasa hawa wako serious, kama kweli wako serious Yanga Afrika, hii kesi isiishe kimagumashi magumashi, iende wapi? Mahakamani kabisa kabisa. Huyu kakosea. Yani kama ingekuwa kweli wako serious, Ahmed Ally asingerudia tena ile kauli aliongea pale airport kusema ataendelea kutu kuongea maneno mabovu zaidi ya yale, asingerudia tena, ila kajua kusema hao wameenda tu kumtisha labda. Lakini kama ameenda serious, Ahmed Ally kavunja sheria, yani kaitukana Yanga na kaihujumu Yanga na kaikashifu Yanga na kaongea na mchezaji kasema kwamba aje amechoka kuchoma choma sindano kwa sababu ya nini? Unaona bana, yani kama mwanamke fulani ambaye aliyobeba ujauzito kasema hayo Ahmed Ally, ina maana kila Pacome kaongea, yani wamechoka hivyo. Hayo ni matusi makubwa kuongea katika klabu ambayo ni klabu kubwa. Ina maana Ahmed Ally jeuri hiyo kaipata wapi?
Yaani ina maana sasa, kwa ufupi, mzee wa Kilinge, hili tatizo kwamba Yanga ndo analo sio Simba. Sasa kama Simba ungekuwa na tatizo asingekuwa na jeuri hiyo.
Unanielewa vizuri kwanza? Ngoja kwanza, njoo kwenye pointi kwanza.
Nisikilize.
Na wewe unaandishi usinikorofishe. Njoo kwenye pointi, usiniambie Simba tatizo hili hawana au Yanga ndo wanalo. Nimekuambia hivi, vilabu hivi viache siasa. Kauli yangu ni kwamba vilabu viache siasa. Wanaposhitakiana kesi basi ziwe serious kesi. Kwani wao Simba wameshitaki kumshtaki Ahmed Ally?
Nakupa kitu kimoja mzee wa Kilinge, sikiliza. Kwa kesi nyinyi mmeshindwa, wamesimama wao mkalipa. Wakaja kwa nani kule kwa Kagoma wameshinda, nyinyi mkawa kimya. Ndio maana kwamba sasa Simba
Kesi gani tumeshindwa akasema mama kalipa, maana ueleweke vizuri.
kwa huyu mchezaji mlikuwa mmemvisha Ramadhani kesi.
Nimekusimulia vitu vya nyuma kabisa.
Ndivyo, si walisimama kidete wakashinda mkalipa.
Unanielewa vizuri? Nimekusimulia vitu vya nyuma.
Ndio.
Maana yake sio alisimama kidete.
Ehe.
Yaani waliongea na maana Yanga walikubali. Umeelewa vizuri?
Sawa, ndio.
Nimekuambia hivi, Yanga wanamaliza kitu kimya kimya. Simba hakukubali kwa sababu miaka ile Simba kwanza ile ilikuwa hawana. Kwanza walikuwa choke hahe, hohe hahe. Yaani walikuwa mwenzangu na mimi. Ina maana walikuwa kama wana hasira 393%. Umeelewa vizuri? Hivi vilabu vije kukutana vyote vina hela, ndo mwaka huu, yani ndo miaka hii wamekutana, Simba wana hela, hawa Yanga wana hela. Umeelewa vizuri eh? Yaani ndo wamekutana miaka hii. Wajawahi kukutana mmoja akiwa na kipato kikubwa, mwingine anakuwa na kipato kidogo. Nimekuambia, nimekutolea mfano. Maana yake hivi, tunakuja katika hapa. Kwani Simba nani huyu Sunderland sikampelekea barua Ally Kamwe. Kamwambia anadai bilioni 3, si ndio?
Ndio.
Ile kama kweli kesi nao waende mahakamani. Tukajuane wapi? Mahakamani. Unielewe vizuri kwanza. Twende mahakamani, tukajuane mahakamani kwa sababu Ally Kamwe kasema Sanda. Sasa kama kampuni ile imesajiliwa Sanda, basi tukajua mahakamani. Kama imesajiliwa Sunderland, basi tutajua mahakamani. Kama aliyotukana yeye ni Sanda au aliyotukana yeye ni kampuni ya Sunderland. Kama wamesajili ile kampuni inaitwa Sanda, wamesajili hivyo, basi ndo tutaenda huko mahakamani tutajua. Kama amesajili Sunderland, basi Ally Kamwe hajatukana Sunderland, katukana Sanda. Sasa Sanda hii ndo atuambie, na Sanda ukija jina la mwenyewe huyu ndo anaitwa Sanda, wazazi wake wamempa jina la Sanda. Umeelewa vizuri? Maana yake ninakuja katika pointi. Sawa.
Sisi tumechoka kutufanya kama vidoli vidoli kila siku, unakuta kesi huku kesi huku, afa zinapoisha hazijulikani. Sisi tumechoka. Mimi naongea ukweli, iwe nani iwe nani, tunaongea ukweli. Kama mmeamua Yanga Afrika na mmekosewa kweli, na mmekosewa na huyo Ahmed Ally katukosea kweli, na mimi nina akili hilo katukosea, umeelewa vizuri. Msimalize kimya kimya kama mlivyotangaza taarifa kwa umma, basi na mtutangazie taarifa kwa umma inavyotaka kuisha hii kesi, tujue Ahmed Ally huyu anatukana sana Yanga, izungumzie Simba, anatukana Yanga. Huyu yupo kwenye utani, yupo kwenye matusi tu, na TFF nani wajomba zao TFF wanamuona Ahmed Ally, hujawahi kumfungia, hujawahi kumtoza faida, hujawahi kumfanya kitu chochote. Sasa unakuwepo ni kitu ambacho unashindwa kujielewa. Huyu Karia kakaa pale na kidau wake wanafanya nini? Yaani wao wapo katika upande wa madunduka tu, hawana upande mwingine tena. Sasa hili jambo hili linauma roho. Nyinyi viongozi wa Yanga, twendeni huko tulikoenda kwanza, tukamkanyage yule mwendawazimu wa Nigeria, turudi hapa Kongo tumkanyage mwendawazimu yule, turudi na pointi 6 zetu, alafu tukishafika hapa tutaulizana vizuri hii kesi mpaka sasa hivi ifikia wapi, kwa sababu imekuwa kama pwagu na pwaguzi, kesi haifiki sehemu yoyote, haiende sehemu yoyote. Mimi nataka tujue sasa hivi, ili sasa hivi umefika muda. Sasa umefika muda sasa hivi wa kuambiana ukweli, kwa sababu kesi zinakuja, alafu zinavyokuja tunazijua, zinavyoisha hatuzijui. Tunaenda sasa na tunahitaji timu yetu sasa hivi ifike wakati tujue mabadiliko haya mpaka lini na tumefika hatua gani mpaka sasa hivi. Vile vile tujue kila idara, yani unajua ifike sehemu tujue kila kitu kinachoenda, mwana Yanga ajue kila kitu kinachoenda, lakini tusiwe kama madunduka. Yangu ndo haya, hakuna kulipa bilioni 3, bilioni 10 huyo alipe. Hakuna kulipa bilioni 3, bilioni 10 alipe. Anayedaiwa nyingi ndo alipe, anayedaiwa ndogo itakatwa kwenye nyingi. Habari ndo hiyo. Anayedaiwa ndogo itakatwa kwenye nyingi. Walipe 10 iende 7, 3 iende 7 ingie kwenye kaunti ya Yanga. Si ubaya ubwela? Ubaya ubwela? Sasa ndo huo ubaya huo sasa.
Ndugu mtazamaji wa Rama White TV, ndivyo tunavyoachana na mzee Kilinge hapa. Kikubwa ni kusubscribe na kucomment na kulike ili uendelee kupata madini yaliyopo hapa. Ni mwanahabari wako wa Rama White TV.